Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu ya Malambo Video Production. Leo hii nimetembelewa na mgeni wangu huyu mwimbaji wa nyimbo za asili. Karibu sana mzee wangu.
Asante, asante sana bwana mdogo. Mi kwa jina naitwa Mashala Ndege Mang'ombe, na ukipenda unaniita Kipala Ndege Mang'ombe. Leo nimetembelea hapa katika studio Malambo hapa kwa niaba ya kazi na mimi nafanya natunga nyimbo za asili. Ndugu wasikilizaji wote, na waomba muendelee kunisikiliza kwa makini. Nyimbo zangu zote zina mafundisho mazuri. Tunaye hapa bwana mdogo Profesa aliyo makini kabisa. Kwa kweli nashukuru kazi zake zote anafanya vizuri sana, na nakaribisha tuna wenzangu, asanteni sana, kuna mapokezi mazuri tu, watu wanapokelewa vizuri kusema kweli. Nasema asante katika studio, asante sana.
Ndio, ndio mzee. Mzee, samahani mzee, kuanzia umeanza kutoa nyimbo, una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Bwana mdogo, kuanzia nianze kutoa nyimbo na nyimbo 10.
Okay, asante sana, asante sana. Na nyimbo ngapi umezifanyia video?
Katika nyimbo hizo 10, nyimbo zenye video ni nyimbo 4.
Okay, nyimbo nne.
Ndio.
Kwa hiyo hii hapa ambayo tunaiachia hivi karibuni ni ngoma yako au nyimbo yako ya ngapi?
Hii hapa ulioitolea video wewe mwenyewe ni nyimbo ya 5.
Ni nyimbo ya tano. Yaani umesha kutoa nyimbo moja, mbili mpaka hii hapa ambayo iliyopo sasa hizi ni nyimbo ya tano, si ndivyo?
Ndio.
Nini mafanikio yako ya kazi kwenye hizi kazi zako? Unajua kuna kazi nyingine unazifanya nje na sanaa. Ni kazi gani ambayo unaifanya nje na sanaa? Ongea na watazamaji. Watazamaji wapo wanakuona live, pia wanakusikiliza wenye redio zao. Kwanza kabisa hii studio ipo mkoani Tabora, ni ya Malambo Video Production, inahusiana na vitu vyote. Kuna photo, alafu tena kuna video shoot, kuna audio kama mnavyoona hapa, tuna mashine zetu, tuna monitor zetu, yani hapa tuko full. So mzee, naomba uwaeleze wapenzi wasikilizaji na watazamaji nje na sanaa, kazi gani kubwa unayoifanya wewe?
Kusema kweli nje na sanaa, kwanza tu niseme kwamba katika hizi nyimbo zangu hizi hata video zile nilizozitoa katika kwenye mastudio mengine ila nimeona utofauti mkubwa sana katika hii utoaji wangu hapa katika bwana mdogo Profesa huyu, yaani kusema kweli ana yuko makini kabisa kwa video, maana hizo kazi zangu zote nilizozifanya kusema kweli si kufaulu lolote lile, hata sikuuza zile CD zetu hizo, lakini hizi sasa hivi naona kwa kweli ni moto, zimetoka vizuri, hata mimi nimependeleza. Na kazi nyingine inayoifanya nje na usanii labda ni kama tu ya hii kikubwa kabisa ni kilimo.
Okay. Umesema wewe kazi unayofanya nje na sanaa ni kilimo. Pia nilikutembelea kwako wakati tulikuwa tunafanya shooting, niliona kama kuna mifugo, kuna kanga, kuna bata, kuna kuku, ng'ombe, mbuzi. Nadhani hizo ndio kazi unazifanya, si ndivyo?
Ndio, hizo ndio kazi ninazozifanya za ufugaji, na ufugaji pia upo na tukuku, tubata, tukanga, tumbuzi, tukondoo, ng'ombe na hizo pia ndio kazi zangu, lakini kazi kubwa kabisa nayoifanya katika maisha yangu ni ukulima, kusema kweli.
Okay. Asante sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu ya Malambo Video Production, endelea kutufuatilia. Tutakuwepo mwanzo mwisho, na hapa tunafika tamati. Pia usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe.